So the people I was actually addressing ni wale rappers ambao walipatiwa nafasi katika hiyo cartel, but huwezi waaddress wao. So I was talking to the person ambao amewanani, but si kwa tena mdiss Khaligraph.
So
So ita depend, mtu hawezi kupull up ati sababu umemwambia ati kama nimemwambia Khaligraph sijui labda nimtaje kitu personal, labda mamake ama babake, ushaelewa? Hiyo ita make sense, ushaelewa?
Hiyo ni mbaya, eh.
Hiyo ita make sense hata akikasirika.
Eh, hiyo yeah.
But naongelea kuhusu art, si wewe kwanza, naongelea kuhusu art yako. Mi na separate artist from the art from the artist every day. Sita kujua wafanya nini, as long as mi napenda art yako, hiyo ni tuongele art yako.
Acha tuongelee hiyo art yako, art yako.
Wewe utajua ukiniingilia personal sasa nitaenda na vibe yako.
You as a person, you singili.
Kweli kweli kweli.
Si ndio? Wewe huwezi ati mi sina noma, but huwezi nipiga ngumi alafu ati nikuangalie. Kama naweza kulipiza nitakulipiza.
Utulie.
Eh, bro, mimi nikikupiga ngumi unazima.
Ah,
What's up, Wave Riders?
Welcome to the Third Click Podcast.
How you guys doing?
Let me tell you one thing.
Kwani husbands wanakwanga parents?
Oh,
Men, mna cheat kutushinda.
Why do you fear men?
we are the Click Click Gang.
Ashaanza kusmile.
Eh?
Oh, bring it on, darling.
What's up, Wave Riders? Welcome to Tide Click Podcast, episode 46. Kama umenimiss, nimekumiss pia na karibu sana. Joining me, big man pale.
Umesema umepatiwa leave. Umesema hii kazi ya watchman pia wana consider leave days.
Yeah. Ah, utajiintroduce ama utanini?
I go by the name of Odhiambo Max.
Suzy here.
Yeah, Wave Riders. Alafu leo tumewapangia lineup ingine moto sana, moto sana. It's Kendrick na si Lamar. It's Lamar na si Kendrick.
Rick.
So nitampea chance ajiintroduce without further ado. Niambie my bro, uko aje?
Niko poa bro.
Ambia watu wako, what's your name, where you come from?
My name is not Kendrick Lamar.
Your name is?
Nimeanza kwa kukosea.
Umeanza kwa kukosea.
Ah, no, sasa juu nimekosea. Nikosoe.
Kwa majina ni Daido na Daido na Deals, deals na Daido.
Umesema ni kudai do.
Deals.
Deal.
Deals.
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 24/7 niko deals, mi na Daido.
Hey.
24/7 niko deals.
Mi na Daido.
Mi na die do.
Bado beat tu.
Mtu alisema for you to become an artist you must be intelligent kidogo. And I agree juu because vile wase urhyme hivyo maneno. Ni ngumu upate msanii mjinga. Unless unataka kuwa msanii.
Niko kuwa idle. Msanii usikudanganye, niko kuwa idle.
Z.
Niko kuwa idle. Ampe hesabu sahi.
There's a lot of creativity involved in usanii, artistry. Unacheki? Be it ni art, be it ni hiyo kuimba. Juu kuimba lazima ucompose my lines, eh?
Hebu tuimbie.
Mi si mwimbi. Lazima ucompose my lines.
Don't go there.
Unataka kwanza?
Huwezi imba.
Si ati nataka kuimba.
Hey, mi nimesikia Max akiimba kwa bafu. Don't ask me where, when or how.
Ulikuwa wapi? Umsikie kwa bafu.
Don't ask me where, when or how. Mind your business.
Deals. Hiyo deals ilitoka wapi?
Now,
Deals.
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 Originality ya deals.
Yeah.
Sasa deals pale imetoka.
Inakaa hakuna, si ndio?
Hakuna likaa tu.
Alikuwa tu jaba. By the kameshika, naona nikijiita deals.
Deal. Eh.
Na nandai ndo.
Ilikuwa tu yani, as in, ilikuwa ya sound tu poa.
Mhm.
Yani, wakati so unajua ukianza ukiwa msanii mara kwanza una ile nataka kuwa na jina.
Wait,
So hata wewe tuseme vile watakufungua duka ama biashara yote watakuipatia jina. O, ama mtoto hata kupatia jina huwa ni kitu paka anza kufikiria paka wa overthink.
Mm.
Hapo kwa mtoto, unajua mtoto hupewa jina akishakuja. Though kuna watu huanza kufantasize ati babe, tutawaita aje?
kuna wenye wana fantasizing hata kabla
Ushaifika hapo?
Lakini bado huwa mna struggle kutafuta jina.
mnini.
You only struggle sasa akisha mtoto wako mgani?
Mimi mtoi wangu nitamwacha ajipee jina yake.
Mtafuta kuzaa na nani?
I will leave that child to choose a name for themselves.
So atakuwa we.
Hey.
Ajiite tu venye anataka. By the way, mtu anafaa kuwa na choice ya kujipea jina.
Juu ndio juu majina zingine zenye mnaitwa hapa nje. Kuna jina ya usanii na jina ya M-Pesa. So unajua hiyo kitu?
Kweli.
Kuna jina ya usanii.
Before ni attack. Bro, how old were you ukijipea hiyo jina? 'Cause najua kuna kuanga na ile jina ya kwanza yenye msanii anajipea.
Yeah.
Alafu unafeel unakaa chini unasema, ah, I'm too old for that.
Anaona hapana. Mm-mm. Mm.
Unajiita Deals.
So uliamua aje? So deals ilikuwa like ukiwa mtoi ama umeamua saa hii?
Okay, nikiwa high school siwajua mambo hapo Facebook ndo ilikuwa
Ah, umetaja high school na Facebook.
Yeah.
Umebamba mtu hapa? Hujui tu.
so kumbuka zama hizo.
Hujui tu. Eh.
So nilidiscover hiyo kitu
Nini?
hiyo kitu hiyo deals, hiyo ambayo ina o hiyo.
Deals. Uh-huh.
Eh, na mbona
Oh.
Hakuna. Watu si wajinga bwana.
Na mbona nakugusa
ndugu
Sikiza, sikiza.
akikwambia?
yangu, ai!
Sikiza.
Uh-huh.
As in, niliona picha, kulikuwa na picha fulani hivi ya hiyo
Ya nini?
Deals.
dildo hiyo.
Bwana sifiwe.
Umeona? Sikiza.
Hey!
Sikiza sasa.
I knew it. Continue.
Eh, umebamba Max, umeguswa kwa roho, eh? Haya.
Nilichukua hiyo picha,
Ni umbwa.
Eh?
sijua mambo ya ujana wa skuli.
Hatujui, tuambie.
Ukakata vizuri.
Nikailio nikaiweka profile picture kwa Facebook yangu.
Fantastic.
Mm-hmm.
So kila mtu aliona hiyo picha, mpaka wazazi, mabeste zangu nini.
Auogopi?
Ah.
Umeona?
Uh-huh.
So kuna beste yangu mmoja niliporegea mtaani, akawa niita hivyo sasa.
Deals.
We dildo.
So
Dildo.
Akawa niita hivyo.
Hey.
aliacha kuita hiyo mwana blood kama kuita tu dildo.
I think
Dildo. Eh.
Si ameona pale vile nimeweka.
lazima
Eh.
By the way, wakosti wako na hiyo mchezo wa kuita msee hizo, usikia oya mwana, ola kaka, kaka braza. So akasema hizo
I think you have to be msherati sana ndio ujiite tu dildo.
So
you can relate, right?
Umbwa, yes, continue.
as in vile mtaani iko, as in ukipewa as in nickname ama kitu ukiikataa
Eh? Ndio hiyo
Sasa ndio
ndo huwa
sasa.
inakuwa.
Ndo
inakuwa.
Ndio inakuwa.
inakuwa eh.
Oh, so ulikataa hiyo deals.
Sikuikataa sasa, miwa ni mjinga.
Ulikubali.
Mimi naturally ni mjinga. So nilianza kujiita hivyo by then nikianza kurap mara kwanza kwa najiita Dildo Boy.
Ah, ah.
Ai. Na mbona
Uh-huh.
Hiyo ndo first name yangu.
Uh-huh.
bro, na mbona ungeweka ile nini ingine?
Umeona?
Mbona
So wakati tulitoa track yangu ya kwanza, ilikuwa na wenzangu walikuwa wanajiita Don Sheklik. Umeona? Wakati fulani nyuma.
Mm.
So tulipeleka track kwa radio. Ikabidi, oya bro, hiyo jina yako hatuwezi
Itaja.
Hatuwezi ite hivyo.
taja kwa ushaona?
Ah.
Eh.
Nikasema si wajua mambo ya kitambo wapuuzia vitu.
Eh.
Nikasema mimi si lazima mambo ya ma radio station, ma interview kazi gani.
Uh-huh.
Ushaona? So nilipo release freestyle fulani, kuna mahali nilikuwa nimejitaja. So huyo presenter aliipenda. But akaniambia nifanye nini? Niregee niende
Kubadilisha hiyo part.
Kabadilisha la ile jina.
nikabla hiyo jina. So mimi na usanii wangu creativity, hiyo part nilikuwa nasema kama dildo, dildo boy, Ushaona?
Ah.
Sasa nikasema badala ya niseme deal, nikasema acha niseme tu deals, badala ya dildo iwe deals.
Haungesema did ah, haungesema dig ah.
Ah.
Ndio
Lazima tu ikuwe deal.
Eh.
Ushaona?
maana huwezi imba, lakini ni sawa.
Relax.
So badala ya kutumia hiyo dildo, nilipoenda studio nikawa like wacha tu niseme deals, badala ya dildo, deal, deals.
Mm. But it's not a bad name.
So
Iko poa.
Ya deals.
nika stick to the originality, but nili rename.
Deals is a nice name.
Si ndio?
Deals
Yeah, Deals is a nice
Huh?
is a nice name.
name. Deals is a nice name.
Deals.
I like it. I love it.
Ah, anyway, mna think alike, so why am I surprised?
We Malayo, umesikia nini? Wewe umesikia nini?
Hey.
But this hii story hii ndo first time yangu nimekuwa huwa nikienda ma radio station nikiulizwa nasema ni deals, ile ya biashara tu, deals ya
You guys,
Eh.
madili.
Ah, yes.
awambiangi ilianzia wapi?
So leo ni kama ume come out, eh?
Eh, umecome out.
The boy just came out.
So, usanii yako imeanza aje? How do you find the industry and what a genre of music do you do?
Usanii yangu manze. Mi bro, mi ni fan wa hip hop yani.
Sana.
As in yani mi hata kuanza kusikiza tu hizi nyimbo zingine hizi secular sijui nini. Ni either ya hit sana usikie kwa matatu vile, ama usikie club ukienda, ama yani as in zile ambazo ziko common zilikuwa zinachezwa ama the beat zile.
Mm. Mm.
Hapo ndio kwa utanipata sasa, naweza kupata najua hizi secular, but mimi hata uki playlist yangu kwa ni hip hop, hip hop, napenda tu rap.
Mm.
Talking of hip hop, nini hii nini ya Cartel, hii Khali Cartel 5 ilitoka.
Eh.
Ndio.
Ukicompare hiyo 5 na ile 3, ni gani kali?
Cartel zote ni kali kushinda 5.
Si ndio?
Opinion yangu.
Hata mimi I feel hii 5 ilikuwa more of business ya a 22 bet, but the real Khali Cartel ili nice ni Kwanza ile 3, ile kina Reckless.
Yeah, it was a Kina Reckless.
I feel hii 5 ilikuwa ni more of 3 ilikuwa kali.
Yeah, 3 ilikuwa kali. I agree with you.
Hii 5 ilikuwa ni biashara, though bado hao wasanii waliji outdo, but ile yenye bado wana naweza kaa nikumbuke fiti nione ili nice ni
Ni hiyo 3.
Yeah.
ile 5. So ni 3,
Ni 3 ama 5?
3.
3, 3. So umeenda shule?
Nasoma soma.
What? Okay.
Avoid the question. Avoid the question, but answer it. Eh?
Umesema
Umesoma soma
Amesoma soma.
Soma soma.
mpaka wapi? Mpaka wapi?
umesoma soma.
Umesoma soma mpaka wapi?
Ulisema sasa una focus na usanii.
Wow. Hata mazee basi usanii sasa kama ni kufocus, labda ndo nianze kufocus sahii kwa serious na usanii ile serious. Mimi as in si kwanza nimekwambia mimi ni rapper, napenda tu rap.
Walai.
Hata kufanya secular sahii labda nimefanya, but nyingi sija release.
Kweli kweli.
Nasema we si lover boy.
Hakuna mtu si lover boy.
Mbona usimbe?
Si hata watu, hata ukiwarapia si wanasikia.
Nani?
Si Central Cee anawarapia madem na wanasikia. Ama kama ni lover boy utaiportray kwa njia yoyote, iwe ni poem, iwe ni kwa rap.
Wewe ufanyi hardcore.
Hardcore nini?
Hardcore.
Unajua na imagine juu anajiita deals. Unajua vitu zote kila kitu hardcore, hardcore, hardcore.
Ah, really now? Kuna by the way, kuna hardcore. By the way, na feel like rap zako ni very hardcore.
Nani alikukosea? Ni nini?
Like kuna a lot of insults nini.
Mazee mbona hapo ndo by the way hiyo kitu huwa nilikuja nika notice watu wengi huwa hawaelewi hip hop.
Oh.
Kwa hivyo ni sisi hatuelewi.
Watu wengi hamuelewi.
Umesema watu maduazi.
Leave the podcast.
I wanted to bro, shikilia.
Watu wengi wallahi, watu wengi.
Nitakuchoma, nitakuchoma.
Sawa.
Endeleeni kushaka anza hapa.
Watu wengi hawaelewi hip hop. Wajua siwezi jua, wajua mvaa jezi ya Arsenal.
Mi si hao watu wengi lakini, si ndio? Ah, wewe kwenda.
Umeona? As in, watu wengi ile ukweli huwa hawaelewi hip hop. As in hip hop si mziki wa kila mtu.
Nasikia Orlando.
Si mziki wa kila mtu.
Umebaki kwa Ohangla.
Mi naweza legwork na.
Exactly, kama Ohangla kuna si mziki wa kila mtu.
Exactly.
But kuna kitu kimoja huwa watu wanafaa wajue. Nasikia raha. Nasikia raha kwani. Huyu jamaa elewi.
Yotucheka kweli.
Unasikiza nyimbo gani huyu jamaa?
Hata na sina kusikiza ngoma.
Hiyo hii podcast si about nyimbo nasikia.
Cheki bro.
Si tuambie msanii wako.
Msanii wangu.
Bro, simu yake haina ngoma, usimsumbue.
Msanii wake
Simu yake haina ngoma.
Niseme ile favorite song yako ile.
Opija.
Wasema simu yake kitia ngoma moja aja.
Hata ina memory card.
Oh.
Shh, keep quiet.
Nasaka frequency.
So but kuna kitu katika dunia itwa kuna ni pyramid, si ndio?
Yeah.
Kuna hiyo, kuna mahali ukifika, whatever the issue, iwe ni whatever issue yoyote tu, kuna kiwango ukifika ukiwa mainstream ama ukifika pale, so unakuwa unatoka katika ile safe space yako ya wale watu wako ambao wamekuzoea, so unaingia mahali ambako waangaliwa na kila mtu, watu ambao wanaelewa hawaelewi, ndio utapata kila genre ya muziki. Kuna kando na hii za kuimba, hizo ndo ziko na wasanii wengi, but ukiangalia reggae, uangalie sijui country, uangalie like hizi other genres, utapata tunajua wasanii wawili watatu, utasikia Bob Marley, Lucky Dube.
Mi najua reggae wewe.
Nasema for wewe unasikiza, si ndio?
Usitaje reggae.
Wewe unasikiza, si ndio? Kuna watu wasikizi reggae but anajua
Kuna watu wasikizi,
Sikiza
Bob, si
Yeah.
message, sikiza message.
ndio? Anajua Bob, si ndio?
Yeah, true.
So kuna mtu asikizi hip hop but anajua Tupac, sababu huyo ndo amemake it up.
True.
Kuna mtu asikizi hip hop but anajua Kendrick,
Walai mkeza ni support.
si ndio?
Walai mkeza ni support.
So kuna kiwango ukifika utakuwa hapo, na ukiwa hapo juu ile kitu ambayo uko comfortable na kwamba uko ukifanya huko chini, sasa hivi unafanyia for percent kubwa kushinda ile kama triple ama hata mara 4.
Yeah.
Ushaona? So inakuwa ngumu kuconvince kila mtu kwamba hivi ndo inafaa ikue.
Yeah.
Sababu kama mtu anafuatizia hip hop kila mahali utaona Tupac huyu ambaye ni main kabisa number 1 top, watu wanasema ndo top artist rap.
Nyimbo yake ambayo ukitambia watu waseme hapa atakwambia faster fuck your bitch and I click your claim.
Ama ile Dear Mama.
Ama Dear Mama. Dear Mama sasa ni baada
Mm.
Hey, Max.
ameenda commercial. Si ndio?
Gang gang.
Eh? Si masika tu. Aya.
Umeona?
Ah, yeah.
So kwa mtu wa nje ambaye hajui kama watu huwa na normal kwenye hip hop watu wanatukanana, yeye atafeel ah.
Mm.
Talking of kutukanana, mshaikuwa na a feud between wasanii alafu mfanye ma diss tracks?
Leta coke. Oh.
Unaona vile majuu kukiwa na kama hiyo Kendrick na Drake, they took it to another level, eh? Ika sell, ikaenda fit. Though hapa Kenya kukibeef na huyu anaanza kutesa hivyo kwa kupige.
Eh, hey.
So huku pia mshaisema tufanye diss tracks, eh? Na isigo physical, ni vita ya kimziki tu, lyrically.
Ah, mamangu nao ukitaja, mamangu ukitaja.
I remember kuna time nani tuaje Brida sijui alidiss Ohanga.
Eh, Okto.
Ohanga kapula hapa akambeba, akampigisha maraundi, unacheki?
Eh.
You see, ingekuwa mayolo, ingekuwa Brida angeingia tu studio atoe track, Okto aingie tu atoe track, huyu pia arudishe, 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 arudishe.
Tujue wina.
Yani ikuwe ni beef ya kimziki.
Eh.
Hakuna tunabully mwenzako naambia we siwe ni wa Magongo na Kisauni, niko na boys wako. Wala dogo, kuna mtu analeta ushenzi, tumraundie.
Kuna
Tumraundie bro.
Au sio?
anaishi hapa Kisimani.
Acheki.
Eh, najua mpaka kwao.
Ayuko mbali bro, twende tumbebe.
Najua yanunua nyanya hapo.
Unacheki, pull up hapa na mapanga mnamchinje, vitu kama hizo.
Eh, umesema chinje? Hii podcast ni gani?
So, umeshaikuwa na beef ya kimziki na msanii unajua ama nini, ama ukasema twende a buzz to buzz?
Chinje. Twende tumchinje.
Mi sijai kuwa na beef na msanii, sijai kuwa na beef na msanii yoyote kwanza.
Mbona?
As in
Ati mbona?
Na mna beef aje huku sasa? Nyi wote mko na njaa.
wajua kuna hiyo ambayo unasema by the way wasanii wengi hufanya, but Kenya sidhani watu, I think Kenya hakuna hizo kiki za kijinga za Kitanzania ati wewe kesho nitukane alafu mimi nitakureply.
Kenya hakuna. Kenya hakuna hiyo. Juu
Hizo ni za, I think Tanzania ndo wako na wanapenda hizo mashowbiz hivyo. But Kenyans I think kama mtu ako na beef na mtu mostly huwa inakuwa ni issue ya kikweli.
Watanzania wale.
Ah, ah, but si nimeona diss track ya Dyana Cods na nani? Ule dem alikuwa kwa hiyo Khali Cartel 3.
Shekina.
Eh, Shekina.
Mtu alisema
Eh, wanarushananga maneno.
like okay, they are trying though. Amsa ametoa hiyo diss track wa kwanza ni Shekina.
Eh.
So nani bado ajai reply?
Na amsha reply.
Ame reply
Eh, acheleweka.
You are late, my friend.
Eh, aje.
Hata mimi nimeisikia.
kwa simu ya nani?
Una ni simu gani? Simu gani?
Kwa simu gani?
Osam na baba msanii. I hope this is for entertainment purposes only.
Eh? Kwa simu gani?
Haina noma, iko sawa.
So bro,
Muhimu ni mawasiliano.
brother man. So basically wewe bado hamjai kuwa na hiyo kitu kama hiyo.
Mi sijai kuwa na beef na msanii.
Utafute. Wewe uko kwa industry na
Mi
Hebu chokoza mtu.
utafuti beef bwana, tafuta beef.
nataka kuwa na beef na mapodcaster na ma reactors na ma DJ na watu wengine.
Mhm. Eh.
Hebu chokoza msanii mmoja at least muende buzz to buzz.
Eh, hebu nichokoze.
Mimi nitakusupport, niko on your side.
Achana na wewe. Wewe ni wa Okto kila siku.
Mi na believe as in nikiingia studio kukudis by the siku kama wana hiyo Cartel nikiandika, si ati ni kitu ati nimepanga ati hii Cartel, no. Nilisikia mara kwanza. Wakati naisikiza, as in ile expectation nilikuwa niko nayo sikuifeel mimi, yani as in sikuifeel.
Ah.
So ilifika mahali as a rapper ilijipata tu hiyo ngoma inaendelea haijaisha, nikajipata tu na freestyle. I was like hata nilikuwa sisikizi tena, so I was
Mm.
Kweli.
freestyling kwa hiyo beat. Ikaisha, nikaendelea na shughuli zangu. Then sasa kuingia as in kwenye mtandao kusikia watu pia like pia kulikuwa na watu wako na views kama zangu, as in kuna watu walifeel hivyo, kwa kuna
Yeah.
Hiyo baa walieka baa ilikuwa chini.
debates.
Mm.
Kulikuwa na hiyo debate bado nikaipuuza, but niko na hizo points kwenye kichwa like na so niko kwa nyumba na nafanya fanya tu shughuli zangu.
Yeah.
Unaosha vyombo. Ah, unaosha vyombo.
Hapo sema unapiga deki nini?
Wewe nafanya fanya shughuli shughuli.
Unainama unapiga
Natengeneza
Shughuli shughuli
deki.
tengeneza machapati hapo.
gani?
Home ni baba fua.
Umeona, niko kwa nyumba hapo nafanya fanya maraundi zangu.
Mhm.
Napika chapo.
Nimeweka YouTube, natengeneza machapati chapati hapo.
Na mashini ya Ruiru.
Vitu
Na mashini ya Ruiru. I did not say it.
Chapati milioni 1.
Chapo na mashini ya Ruiru.
Umeona? So nimeweka tu YouTube, ngoma zinacheza randomly.
Mm.
So mara hiyo instrumental ya Khali Cartel ikakuwa next, ikawa Vince amerelease.
Nikaanguka. Kweli.
So wakati ina as in ina play, mi huku nakarangiza vitu zangu, huku nafanya nini, nikaanza kujipata tu na freestyle, as in na freestyle.
Una freestyle, una freestyle.
So wakati ni freestyle, but sasa si freestyle tu ku freestyle, niko na points as in kulingana na vile vitu nimesikia.
Mm.
So
Umeweka beats zako.
Mm.
hizo points ndo nikajipata tu nazi
'Cause you're not down.
note, ndo hivyo tu nikaanza kuandika. So haikuwa ati ni diss ati nimesema ati mimi nataka kumdiss Khaligraph sijui ati ni no, no, no.
Mm, yeah.
Ilikuwa tu ile tu ili happen, alafu tu ni kwa instinct tu.
Lakini next time lazima ukuwe intentional.
I think what we'll do, Afela, utaplay hiyo kitu, hiyo clip kidogo, umesikia?
Hii industry itakumeza.
Yeah.
Utatumia hiyo ngoma, tutaicheza kiasi. At least pia our viewers pia wapate a point of view of what
Waione.
Ndio.
you are trying to deliver out there. Umesikia? So umesema umesoma soma.
Nimesoma soma soma.
Umesoma soma, ulisoma soma.
Umesoma soma. Orlando umesoma?
Bado ana processing, processing, processing.
Brother. Bafa, bafa, back to sender, bafa, bafa.
Bafa, bafa, bafa.
Brother, ulipata support from home. Oh, ngoja wamalize kucheka. Wajinga sana.
Uh-huh.
By the other,
Bro, oh, hiyo swali yake in short,
Class 8. Bafa, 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 bafa.
by the mnani overwhelm.
do you have deals?
Mnani overwhelm.
No.
Uko na wazazi wote present ama umegrow up aje?
Mm.
As in?
Like home kuna wazazi wote present ama?
Wazazi wapo.
Mko wangapi kwenyu?
Wazazi wako.
Wazazi wapo.
Yaye wako.
Wako. Sikufukuzwa.
Sikufukuzwa wako.
Wako.
Wazazi wapo.
Na wanakusupport.
Ehe.
Kunisupport mi natoka kwenye a Muslim background.
Oh, okay.
Ah.
But niko pia na niko 50-50 as in Buddha upande wao kuna venye ni Wakristo. Buddha ndo alisilimu akiwa madha. So niko huku saa as in huku pia ni nani as in,
Umesema mzee alisilimu.
Waweza slim wewe juu ya mwanamke waweza?
Ah, Aisha.
Ah, waweza sababu ya Aisha wewe waweza.
Aisha jamani, niko na kanzu next week.
Na usio Idi aja, Idi aja.
Eh.
Si ndio? Mkiona kanzu msinijudge, it is
So
Uh-huh.
Max.
time. We Gasia, uko na dem. Endelea bro.
Uh-huh.
kuni support as in napatiwa support,
Acha
Yeah.
but saa nyingine iko, saa nyingine as in inategemea na situation.
Na nyingine haiko. Unajua hata Mviri alisema nyoa rasta mzazi akupendi.
Mm.
Juu of late there is a trend, okay, on TikTok, always relate.
And
Hauna simu.
wenda left episode bro.
Juu ile issue ya useless things I got to my child, eh?
Enda. Uh-huh. Mm.
Unacheki mademu anapost hapo, wanatu picha ya Dibala, Dibala ni deadbeat. Unaona picha ya Felali, alipenda mimba akatoroka.
Dibala, wewe ni deadbeat ukweli.
Unacheki?
Umesema sana.
Dibala huyu mmoja wa
Dibala wetu.
Dibala wetu huyu.
Kuna nyimbo tu, kuna jezi fulani hapa ya Dibala.
Alipenda mimba akaendea maziwa hajairudi.
Mm.
So kuna hizo cases za madem za women claiming
No, ameagree. Mm-hmm.
atapost picha ya mtoi na picha ya mzae. Asema this is the most useless thing I got my child.
Useless man. Child.
Hebu na mniangalie pale TikTok jamani, sija pop up.
Nilikuona kwa dem fulani wa Kisauni. Aya, now.
Ati sijapopa mkono ni message.
So brother, nilikuwa na swali. So ni nini hufanya mzae ende maziwa na asiwahi rudi na ache mtoi hivyo? Ama unapata mama anaambia mtoto wake, babako sijui alifanya hivi na hivi, so huna baba, vitu kama hizo. Ni nini hufanya vitu?
Babako alikufa. Saizi uko alive and kicking, una hustle.
Baba?
Mm-hmm.
Hebu tuambie issue inaweza kuwa ni gani in that context? Juu kuna deep story in that yenye ukianza kuiangalia, kuna two sides of the story yenye obvious on the internet haupewangi hivyo zote.
Mm.
Utaambiwa tu, Dibala ni ka deadbeat, basi Dibala hajaongea.
Mm.
Yeah, issue inaweza kuwa ni gani? On your point of view.
Point yangu ni
Mtu asikujudge.
Hatukujudge, we listen.
But
We don't
We don't
we don't judge.
judge.
judge. Sema tu your point.
point yangu kwa hiyo bro, mazee upande wa wajua shida ni kama unavyosema mwanamke ndo ameposti kitu, si ndio?
Mwanamke amepost, ni mwanamke na amepost.
Amepost.
Hakuna boy amepost?
Wewe unaweza jipost?
No.
Mm-hmm.
Hata utapost na nini?
Aya, naona simu.
Na una simu?
Mm-hmm.
You phoneless man, eh?
Endelea bro. Achana na.
Mazee hizi.
Unaona ka inapitia, si ndio?
Umeona bro?
Uh-huh.
Si rahisi.
As in I think wajua wanawake wako emotional kushinda wanaume.
Sana. Yes.
So wanaume wako logical kushinda
Yeah.
Factual.
wako factual
Factual.
Yes.
kushinda wanawake.
In your view.
Tell them preach.
In your view.
Ameanza kuwa
Uh-huh.
Preach.
emotional, but endelea.
Huwa uzuri huwa haichukui hata dakika, haichukui hata huwa haichukui sekunde mbili.
Haikawiagi, unaionaga tu teketeke.
Huwa haichukui sekunde mbili.
Eh.
So emotion zake ndo huwa I think huwa ndo wanafanya, sababu mimi ninavyosema, as in, mi siamini kama kuna baba yuweza acha mtoto wake, siamini.
Hakuna.
Mm-hmm.
Haujui Orlando?
Max Odhiambo.
Mm.
Hakuna.
Tuendelee.
But kuna challenges amba mwanamume, kumbuka, ona vile tumesema mwanamke yuko emotional, mwanamume ako na ego.
Mm-hmm. Mm-hmm. Exactly. Uh-huh.
Hiyo
Thank you.
Hey.
umekubali haraka haraka,
Yaani hiyo kitu yote negative for the
Very.
lakini hawajarukaruka wakakataa.
men goes.
Oh, relax.
Hata tuja comment.
Hakuna mtu amekataa,
Hakuna mtu amekataa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
umeona, sababu ni fact.
Ni fact.
Mm-hmm.
Wanaume tuko na ego, na mwanamke weapon yake ni kuumiza ego ya mwanamume, so atafanya kila kitu kuharibu hiyo ego, sababu hakuna njia nyingine anaweza kuumiza.
Sana. Mm.
Hakuwezi kivita, hakuwezi labda kinani, umeona?
Exactly.
So the only way anaweza fanya, so ukiona amepost pale, amepost picha yako na mtoto wako akisema yeye ni deadbeat, anakuumiza huko nje, like hivyo ndo njia yake ya kuumiza.
Ni uwe.
Wewe huwezi mpost sababu mimi naamini hiyo utakuwa basi wewe ni very weak.
Eh, hata uko petty pia, uko petty.
Uko very petty. Sasa like wewe huwezi mget back hivyo.
Oh.
Hiyo ndio itakuwa ni umama.
Naweza tuma message.
Hebu tuma ujumbe.
Mama nani, hata ukipost sina Android.
You can't view, eh?
Siwezi view. Labda nikuje niambiwe.
Uh-huh. Uh-huh.
But siwezi pop up.
So hiyo point ndo mimi naweza sema like ya lead mwanamume, sababu mimi siamini kama kuna mtu yotoka nje, hata wewe unaenda nje uko na mtoto na mwanamke kwa nyumba, waenda nje ati yani usifikirie kama natafuta pesa niende nyumbani, kuna watu wananingojea. Sidhani kama kuna, ati niko na wewe labda basi wewe sijui, mimi naongelea kuhusu perspective yangu.
Definitely, definitely.
Na bro, kuna mtu anakungojea
So
Wapi?
Nyumbani.
nyumbani.
nyumbani. Kwani mtu anakungojea wapi, brother? Kuna mtu anakungojea ama unajua by the way usanii inakuja na vitu mob.
Yeah.
Cause one utapata unakuwa na mafans na kuna mafans wenye kidogo wanaweza kupenda.
Mhm.
Na wewe pia ukiwaangalia ukai vibaya sana. Eh?
Wamaanisha nini?
Si wanakaa vizuri. Unajua pia saa zingine ukiangalia angalia goods and products imeletwa na maji.
Mm. Mm.
Yes.
Imekuja.
Sasa zikijileta na maji unafanyanga aje?
Mm. Tunachacha zinaenda na maji.
Ama you are loyal? By the way, how's your dating life?
Lol.
Ama relationship?
Dating life yangu mimi mazee, I'm married.
Eh?
Where's the ring?
Ngoja. Uko
Hiyo ni ngoja,
Ah, hiyo ni wedding ring.
kaka braza.
hebu hivi.
Sisi
Ngoja.
Ngoja, hebu tulia.
hatuvai rings.
Kaka brother.
Kaka braza.
That's you.
Kaka braza.
Sisi hatuvai wedding ring lakini.
Ngoja, umeoa ya ukweli ya
Amvai.
Si hatuvai.
ukweli?
Nimeoa.
For sure, like uko na mtu kwa nyumba.
E can cheat.
Ha?
Umeoa ya ukweli?
Unataka sema can cheat can die.
Dai.
E can cheat?
Kandai.
Mniepushe na podcast
Ngoja, ngoja nianze.
Wacha
kama hizi.
Ngoja, let me ask, how old are you again?
ufala.
Naka.
Kwani yeye ina matter?
Mi sitaki kuguess, nataka
Mtu akipata, nataka mguess, sasa mimi nataka uguess.
No, when a man is ready, he is ready.
Mimi nataka uguess.
ukienda sana 24.
Ah, zi, maybe ka 30 ama 29.
Hapo.
Ai, 30 haizi kuwa amefika huko.
Wa coast mwili zao kuna venye.
Ni ndogo. Ni kama Wakamba.
Unaona juu hii joto inaweza
Ni kama Wakamba. Wakamba unapata Mkamba ni kapienga, lakini ako na miaka.
Wakamba in the house.
hapa.
Ako na miaka.
Miaka iko kwa magoti, ehe.
Uko 20, uko 26.
25 ama 4.
Huwa mpata.
20? Uko 20?
Ati yako?
30? Uko 30 wewe?
Hapana, lakini anajua age mates wake.
Tupe ID tuone.
Ah, ah, hakuna issue as ID, bro. Sasa cheki, unajua?
Hayuko 30.
Hauna ID kwani?
Tulia, tulia.
Haizi kuwa ko 30 uboys.
Ni nini unakuwa emotional, you woman?
Uboys hayuko 30, uongo.
Kwani unamdai?
What's up?
Unataka Ben 10?
Wakataa mpaka yangu.
What's up, girlie?
Mi simdai.
Exactly, shut up.
Sasa mbona wanipinga mpaka mimi?
Now. Napiga ni miaka yake.
Ulimzaa? Ulimzaa?
Kwani wewe ulimpea ID?
For real uko 30? Okay.
Cheki, ilikuwaje ukaoa?
Ah, Max.
What do you mean?
Si alipata mtu anapenda.
Zi,
Eh? Eh, hauamini?
like. Kama saizi Mumo ameshindwa kutulia na Kuoa, kukuwa na demo. Na ni mzee.
Unataka kumchomea?
Gasia, nyamaza.
I really?
So like ulikaje ukasema sasa it is time.
It's time.
To bro, that's the hardest decision.
For you.
Gasia, nyamaza.
For you, speak in your opinion.
Speak for yourself. Oh. Hata mi nimeoa.
Umeoa nani?
And I'm born again. I'm born again.
Umeoa nani?
Tell us about it, like
Bro, how did you do that?
As in
Ulifanya nikaa?
hivyo.
Fuck. Ngoja. Uliamua tu ukasema tu wewe unakuja.
Ma.
wewe ni nini uamini?
Auamui.
Doubting
Au
Ni
Thomas.
Ni
mnini? Ni
Quiet.
mdogo.
mnini?
Hiyo 30 is too young to get even married, bwana.
He's not young, he was ready.
Hapana, wewe ndio nini?
He was ready to settle. He fell in love. Si ndio?
Oh, uli fall in love.
ni hivi bro.
Sema love wins.
Oh.
That's the worst mistake of my life.
Ngoja. Ngoja, uli fall in love.
Si love imenifanya niwe.
Ah,
Si
Si love.
fantastic.
love.
Ngoja.
So I have a chance. Uh-huh.
Sikiza, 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 sikiza.
Hey, wewe mwenye anangoja kwa nyumba, si love, si love.
Uh-huh.
Love pekee haitoshi
Unachoma.
Oh.
Oh.
kufanya mtu
Yeah, love is not enough in
Ah.
exact, hivyo ndo namaanisha.
marriage, yes.
Si love pekee,
Oh.
Sababu kama ni love
si love pekee.
Mm.
ningeoa labda demo yote.
Mic yako.
I think marriage, mimi kwangu mimi sisema ati nilikati nikasema ati nikifika miaka fulani lazima, no. Mi by then nilikuwa nasema sitaoa pia, sababu pia mimi siwajua ni usanii ni nini.
Ambia ukinugui.
But as in kama vile hiyo diss vile ilikuja toto, as in hiyo kuna tu ilijipanga, like ikawa tu ilikuwa tu right moment, yani kila kitu ilikuwa tu time yake, as in ilikuwa tu hivyo. Yani tu ilifika tu time wa feel like huyu sahi, huyu sawa.
Mi naona kuoa ni nini? Ni convenience arrangement tu. Na ukitaka family unaweza chagua mtu, mimi tutafanya hivi, tutashikana, si lazima ikuwe love.
Unaongea kama nani?
Si lazima ikuwe love.
Hebu ngoja nikuulize deals.
By the way, haikuangi love mostly.
Orlando.
Of course, haikuangi love. Love is not enough.
Orlando.
Love is a beautiful thing.
Unajua huyu msee amewaka divorce mara ngapi?
Sue was talking. Sue was talking.
Let me just ask him. Do you like kuna watoi wangapi? Oh, we, he's a parent.
Hey, bro, unatushtua on all levels.
Ehe.
Hey, hey.
Niko na watoto wawili,
Wawili.
Wawili, good.
We?
Boy and girl. Ama wasichana.
wasichana wawili.
Okay.
Sasa unataka kuleta wako pia wacheze na wake. Hey, hii ndio shida ya nini? Hey.
Bana.
Uko na watoto
Eh.
He's a married woman.
wangapi?
Mmoja.
Umeolewa?
Eh.
Sasa mbona washtuka mimi kama nimeoa?
Hey, Max, hebu tuachie hii pod.
'Cause you don't look like
Hata wewe pia ukae kama umeolewa.
Bana.
Wana bond,
I know, mi
Wana
wana bond, wana
nakaa.
bond.
bond, wana bond. Ati next week twende family out. Twende double date.
Bro, can I say I respect.
And then you double date.
I respect. Do I think in my circle,
Yeah.
What circle? Which circle can you fit in? Which circle? Which circle?
do you want to do this?
Shenzi sana.
In my circle,
In my circle.
Which one?
Back in high school.
I think for the people I know, tuko close na wao. I think wenye wameoa officially, unajua yako ni officially. Yako ni officially.
Yeah.
I think ni mmoja tu.
Wacha kujifanya usi tukicheka.
Sijasikia. Sijasikia. Mmesema nini?
Okay.
In my circle back in high school. In your circle nini ilikuwa inafanyika?
Umemaliza. Because the people I know kama Orlando amejaribu I think na madem wanne tofauti. Wa kwanza, wa pili, wa tatu ilikuwa ni a mother of three ya Bamburi.
Hey! Mnaweza edit hiyo.
Lakini haikuwork.
Life is a bitch.
Unacheki?
Life is a bitch.
Unacheki?
Yeah.
Haya. Like kupata msee ameoa officially kama wewe young kama sisi walai ni noma.
Eh.
But moja kona sako na moja hajaoa single mother, mother of three kama Orlando.
Mwenye ako na sako. Hey.
Ah, wewe ni
Ushawahi kuwa mzazi basi, si ndio?
Nani?
Eh.
Si mzazi, hakuna mtu ni mzazi hapa isipokuwa mimi.
Si ashawahi kuwa part time.
Eh, paka.
Aliona mtu ameshindwa na kazi akaamua kuchukulia kuingilia kati.
Part time.
Ulionaje hiyo?
Noma.
Ni noma. Si rahisi bro.
Out of the frying pan into the fire.
Alikuwa ukipiga saa 2 anafanyisha watoto homework.
Nijikute tena. Eh? Ndio inasemanga I can never do such a thing.
Sasa by nine amelalisha watoto. Anaanza kuomba mama Butelezi.
Eh.
Brother, niliimba Jingle Bells. Wewe wacha.
Raha lakini, si ndio?
Ni raha.
Yeah, brother, I salute.
So, yeah, really, congratulations on that, by the way.
Hiyo ni kitu ya kucongratulate kweli.
Yeah, it's a very big step.
Pale basi watu wako tofauti.
Ni big step yenye vijana sahii hawataki kufanya.
Saizi wasanii hataki kuoa, vijana hataki kuoa.
So it's a big step, honestly.
Juu one thing pia ni juu ya economy.
Yeah.
Like recently there was an argument.
Kwani mnamconvince amefanya kitu poa?
We malaya, nyamaza.
So,
We stepfather, shut up.
Ah, sawa.
na feel hiyo ni step poa umetake. As well, I wanted to know, like, I think tumejump sana mpaka tumesahau. You didn't tell us when you started discovering like unaweza imba. Mpaka uketi chini
Oh.
Ah.
uandike hizo bars, watu wakue like, either your parent akakuwa like, aya, kumbe unaweza imba, ama shule, such things.
You're such a wise woman. You'll go to heaven.
Oh, okay. So ili happen hivi. Mi napenda hip hop, si nimesema.
Yeah.
Yeah.
Na sina, mi sikuwa na msanii. Nilikuwa napenda Nas. Na Nas sababu no, ay, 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 ay.
Lil Nas.
Ati Nas.
Nas mwenyewe, umeona.
Sips Kongo.
Budangu ni DJ. Umeona?
Oh, okay.
Ah, siko kwa damu.
Iko, budangu ni DJ.
Budako ni DJ?
Yeah, anaitwa DJ Fria. Umeona?
DJ Fria.
Yeah, alikuwa Mamba Tembo kitambo.
Oh.
DJ Fria.
Alikuwa Pulse FM. Kwa
Okay.
Okay.
so as in katika hizo alikuwa na hizi wanazita santuri hizi CD hizi. Hizi.
Yeah.
Bado.
So katika hizo albums kulikuwa na album moja ya Nas. Hizo CD. So alikuwa ni niliplay, alikuwa nikiplay hiyo CD.
Naweka.
As in nilikuwa napenda kusikiza. Alikuwa as in nilikuwa naipe, yani katika nyimbo zote pale nilikuwa
Ah, over and over and over and over.
Uko penda hiyo.
nikiweka hiyo, like hiyo pattern hiyo vile ana rhyme nini,
Yeah.
Kweli.
like akili yangu tu iko ya pick hiyo tu ilikuwa nasikia raha. So nikakuwa hivyo, nikawa nikisikiza kina Lil Wayne, obvious kila mtu amesikiza kina Lil Wayne, kina Eminem.
Yes.
So nilikuwa napenda hip hop kiasi cha kwamba naweza rap tu nyimbo ya mtu yoyote kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Ya mwisho.
Nikiweka nyimbo ya Lil Wayne nikianza kuimba na rap yote. So yani mimi nilikuwa sijui kama, as in mimi nilikuwa tu na cram tu nyimbo, nasikiza, nasikiza, nasikiza.
Yeah.
Kwa sisikizi nyimbo zingine.
Upendi bongo?
Bongo Flava.
Asukari.
Sugar.
Sugar sukari.
Huyo msichana ametutesa. Si tumelamba jameni. But ni sawa.
Chapati.
Hizo.
So hiyo kwa na hiyo I think sasa iliji encode tu ndani, sababu
Yeah.
Ndani, yeah.
as in nimesikiza rap nyingi, nimecram ziko tu,
Kweli, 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 kweli.
Yeah.
So inafika mahali so unajua verse ya mtu, si ndio? Unaimba unabadilisha neno moja. Kwa inaanza hivyo.
Yeah.
Sasa kama vile tuseme mfano kama tuseme nyimbo ya nani, tuseme Lil Wayne. Asemaje, kuna nyimbo yake moja sema this is itwaje? Ami, ami, si ndio? Fast I'm harder than the sun. So kuna venye wewe kama mimi sasa naijua hiyo nyimbo nimeimba over and over, so naweza kuja niseme fast mimi daido kama na, so wachukua tu the same thing, watwist tu
Okay.
Ah, unaona
Twist
kidogo,
rhyme tu.
kidogo, yeah.
Ah, kweli, kweli, kweli.
unaion sasa. Mahali anasema it's easy F baby, unasema ni deals F baby, umeona?
Yeah.
So unaenda ukiiba hapo ndo unaanza kwanza kujipata, So unajipata una own hiyo, unakuwa confident mpaka ukifika mahali unabwagia mtu verse, unaambia, alafu sasa
Yes. Okay. Hapo ndo
Kweli, kweli.
wakati huo hakuna YouTube, hakuna nini, waweza rap tu verse ya mtu na mtu aka
Yeah. Akakuwa like,
We ni
ni
hey, we ni mkali,
mnoma.
mnoma, kumbe ume edit edit hapo, ume chop chop, umeona?
yeah.
Mtu kama mimi ni late sana kuanza kuni. Ni late sana kuanza kuedit hizo nini mimi.
Si ile kwa mtu yote, yategemea na akili yako.
Hey.
Akili yako haiwezi ruhusu. Jaribu kitu ingine.
Yategemea na akili yako.
Yeah.
So unaifanya tu kama mchezo.
Yeah.
So inafika mahali unajipata unaandika whole verse.
Kweli, kweli.
Sababu sasa usha like wewe umefanya tu kusubstitute two words, lakini flow iko pale pale.
Yes, true.
Watumia flow ya mtu, watumia kama flow ya Drake, but wabadilisha two words. So mtu atakusikia no Sanpo uko na flow nzuri na uko unaona. So ndo pale Deals uko fiti ku rap, but hata hujui kama wewe unaifanya tu.
Umefanya tu for fun kweli.
Deals uko poa, waweza, hapo bado hata si tu Deals ni Daido, oh, Daido, mazoezi za rap, waweza rap, lakini uichukuli.
Serious.
So kuna siku nilikuwa na best, as in nilikuwa nikifanya high school but haikuwa serious, kwa naweza chukua niandike, but haikuwa serious. Sasa
Au kuwa unaandikia watu malei hiyo high school ukirhyme.
Letters.
Ah, Nilikuwa na mabeste zangu wawili. Mmoja alikuwa kazini yangu actually, pia walikuwa wasanii. Tulikuwa na hiyo same nani, sote tumetoka Mombasa alafu tumekutana, si wajua boarding, kukutana boarding huko.
Ulisoma boarding?
Nimesoma boarding.
Wapi?
Nimesoma Tana River.
Oh, ulipelekwa mbali.
Tana River. Huko ndo zile vitu zinapitanga wild beast.
Mamba.
Hmm?
Ndio, wild beast.
Huko ndo kuna mamba.
Mamba nawe.
Mamba.
Ti wild beast.
Umeona?
Kantamantrai.
Exposure. Exposure ya una.
Kuna mashifta, wajua mashifta?
Mashifta.
Wale
Man eaters.
Mashifta.
watu mkienda na basi mnasimamishwa katikati ya njia, mnashukishwa basi. Mnafanywa nani searching hapo, mnaibiwa ibiwa kidogo,
Mpigwa hivyo searching matero ID nini.
Oh.
alafu mnapandishwa mnaenda zenu.
Mm.
Wengine wanaweza kufa bahati mbaya. Unajua mashifta?
Kule kule Lamu kule.
Najua mashifta.
Nimesikia hiyo story
Tana River ni hizo. Sasa kitambo ilikuwa worse sababu kitambo
eh.
Mimi sijui mashifta jo.
ilikuwa noma.
Hiyo itabidi nikubali.
Mi nimesikia sikia hizo story, okay. Oh.
So nilipomaliza school, niliporegea hivi sasa nikaenda kuishi Magongo.
Mm. Okay.
Na magongo.
So nilikuwa na PlayStation yangu, cyber nini.
Mm-hmm.
Kweli.
So hapo ndo nilikuwa nikiweka mabiti zangu ni. So mabeste zangu akija kunitembelea, tunaanza ku freestyle hapo tunasikiza. So kulikuwa na tu ile oya vijana mtaani tu siku moja tukaamua tu watu wakaita mabeste zao, tukafanya kama kujuana hivi.
Yeah. Mm.
So mwenye kuimba, mwenye kurap, tukapata like kuna wale tulivibe, kabidi tukafungua squad yetu, tukaanza kujiita Donshe Click.
Mm.
Umeona?
Mm.
Tulikuwa 4. Tulikuwa 5 actually, but mmoja alikuwa si sana. Tukabakia wanne. Kwa msichana anaitwa Raquel, sasa ako na band yake ya anaimba live band. Inaitwa Neon Band.
Oh.
Inafanya fanya hizi motels.
Hizi za hoteli. Mm.
Kuna mwingine anaitwa Franco, yeye alienda campus. Alienda LD.
Kweli.
Ushaona? Alafu kuna mwingine anaitwa Swish Donche.
Mm.
Alienda Kilifi. So tulianza hiyo squad ya mziki. Sasa Donshe Click kwa tunaanza mziki wetu. Kaenda tukarekodi nyimbo yetu ya kwanza. Sasa hapo ndo tukaanza kujua kuhusu hiyo mambo. Yeah, hapo ndo nilipotengeneza jina, hapo ndo nikaanza kujua kwa radio hizi hazitakani.
Mm.
Sababu mimi nimesikiza Eminem, Lil Wayne, nimeedit.
Ah.
So nikisikia Eminem, obvious kuna hizo matusi katikati.
Yeah.
So kwako unaona ni okay, si ndio? So ukija ukiandika pia utaandika sababu
Yeah.
Ukitusi tu, ukitusi tusi.
bado hujakuwa creative sana, bado wa copy.
Kweli.
Mm.
So nikaja nika notice kwamba huku hizo vitu hazitakani katika radio, like matusi hakuna nini.
Mm. Mm, yeah.
So unaenda sasa, you have to find you sasa. Sababu bado una copy flow.
Una uko original sasa.
Sasa unaenda maana unaweza rap unaimba alafu jamaa anakuambia, mazee deals uko sawa lakini hatuelewi kizungu.
Sema tu
Mhm.
Coastarians.
elewi kizungu.
Wala wanakuambia mwanangu wa flow fresh lakini hatukuelewi.
Mm.
Oya da, oya dogo.
Sasa unakuta unafanya hata track, hata maboys wako unawasikizisha, hata wana shughuli.
Waradi shit.
Yaani wajua ile unasikizisha watu kitu hata wasikize.
Eh.
Wanajaribu wanasikiza hii, unapata katikati watu wanaanza kuongea. Oya, oya, sikizeni, sikizeni, waregeshea tena. Hawakuelewi.
Sema shida ni kizungu.
Yeah.
Shida
Shida ni
Eh.
ni So inafika mahali sasa unaanza mpaka wanakupatia advice, wanakuambia, oya sema hivi, sema maneno, sema mambo ya mtaani, hivi tutaongea sahihi, ongea
kizungu.
Yeah.
tu. So unaenda sasa unaanza kuincorporate hizo vitu kwa in between language. Sasa unaenda sasa ndo mpaka mwisho sasa nikaja nikajipata. Ushaona sasa nilipokuja nikajipata fresh, nikaja nikasema like deals iko sawa but Daido lazima kwa sababu nikirap bado sikuwa nataka kupoteza ile originality yangu ile ya hiyo ya kizungu.
Okay.
Kweli.
Mm.
So hii nawafanyia nyinyi but bado mimi niko, so I had to create two characters.
Kweli.
Okay.
So kuwa na character mmoja as in ni hood, huyo ni wa hood ambaye ni deals sasa.
Mm.
Huyo ni wa hood. That's why utapata ako aggressive nafanya hardcore nini.
Yes.
But kuna Daido sasa ambaye anafanya hizi commercials nini, sasa ndo anaweza fanya hizo secular nini.
Kweli macorporate.
Mm.
So I had to create two.
Kweli kweli kweli.
Yeah, that's nice.
Usanii umeanza kulipa mabado?
Mm.
Kidogo kidogo nashukuru. Hapa na pale.
Sema umeanza kusmile.
Hapa.
Wakati uliamka ukaona Khaligraph amecomment, or rather uliona amecomment, ulisikiaje, or rather ulifeel aje? How did you take it? Or rather people kwa sasa wanaku, who is this Daido nini?
Oh, okay. Unajua nilipost hiyo kitu saa Saa 2 asubuhi, ilikuwa na Saturday.
Mhm.
Nikampigia huyu hapa,
Mgani huyo ako na jazi?
huyu Baruku.
Oh, mwingine. Aha.
Nikamwambia, "Bro, nimerelease ile."
Round two.
Guys, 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 guys.
Focus, focus guys, focus.
Guys, guys, guys. Hey.
Focus guys.
Uh-huh.
Umeona?
Yeah.
Nikamwambia, "Tuko wapi?"
Focus, focus.
Ukamwambia umepost.
Focus, umeona.
Akili imedivert.
Wanasema amekuchanganya.
Umeona?
Ai, hata mimi naweza changanyika bwana.
Nikamtumia.
Mm.
Akakasirika, akaniambia, "Nini? Kwa nini umerelease hiyo kitu bila hatujaipromo, hatujafanya nini, hatujafanya nini, hatujafanya nini?"
Mm. Mm.
Umeona? Nikamwambia wacha tuone
Itaenda.
Itaenda.
vile itaenda, sababu hii ni diss track, hii si official song. Wacha tu.
Mm.
So hiyo ni saa 2, by saa 4, kwa saa 4, saa 5 I think, nikawa nimeenda home sasa, maanake kwa sikuwa nimedoza home sasa, nikaenda huku niko Magongo, siku hata siku
Mm. Mhm. Mm.
So
Mm.
nikaenda kwa best yangu. Kufika hivi kwake kuna wifi, so nilikuwa na plan kuregea zangu Kisauni, nikasema acha nichill hapa kiasi cha kuna nio ndo niende zangu.
Mm.
So nimeingia tu hivi, nikija nikiingia Instagram hivi, notification ya kwanza naona nimekuwa mentioned.
Mentioned.
Kiingia naona kuna jamaa au mabloggers anaitwa What Mombasa Sounds Like, akawa ameiweka kwa ameipost kwa Instagram yake.
Yeah. Mm.
So ile kitu nafanya hivi tu, kitu ya kwanza naona Khaligraph Jones ame comment hapo.
Mm.
So nikasema okay, like mimi si kwa ubaya, but I knew itamfikia, sababu sima najua itamfikia, as in
Kuna jamini. Kweli.
ujumbe lazima ifike.
Mm.
nilikuwa najua itafika. That's why nilimwambia huyu, hata usijali, haina haja tuipromo, wacha tuone uwezo wetu kama tunaweza fanya hiyo kitu imfikie bila sisi kuipush.
Mhm. Mhm.
Umeona?
Yeah, true.
So nilipofungua hivi I was like, sati nilikuwa ati excited ama nilikuwa as in ni kitu yani sijui, ushaona ile kila siku una bet, but kuna ile tu siku I feel leo.
Mission accomplished.
Hii ndo ile siku.
Sasa hata message ikiingia hivi, like haukui overwhelmed, like ni kitu yani ulikuwa anticipate.
Inaweza ivana.
Yeah.
Ile kiukweli I was anticipating that, but it was quick, maanake huyo jamaa kwa amepost haikumaliza 53 minutes I think, sijui 40 minutes akuwa amesha reply.
Yeah. Mm.
Alikuwa first katika first people ambao walicomment.
Yeah.
So niliona hiyo kitu na nikaisoma, but bado still sikuichukulia offensive, because ile kitu alisema tu niko sawa, but hao jamaa wamefanya better kushinda mimi, sikufanya better kushinda mtu yote kwa hiyo Cartel, bado nafaa kufanya practice.
Mm. Fanya practice.
So mi kwa akili yangu nikakuta ni advice hizi nanio.
Yeah.
So watu ndo walianza kumpressure hapo sasa baada ya ku comment hiyo.
Yeah.
Sasa following up comments wakawa na sasa wana like, like kila mtu ajua na maopinion yake.
Watu sasa wakakuwa eh,
Kweli.
mm.
Definitely.
Mi pia nili reply bado hapo chini, umeona?
Yes, true.
So nikatoka hapo sasa, nikamfuata, nikaenda nikampigia huyu, nikamwambia mimi nakaa hivi tuje tu, maana issue ni hivi na hivi. Nilipomtumia akaona pia alicomment, nikamwambia acha nije hivi. Kwenda kwake. So sasa ndo nimefika hivi, tumeanza kuongea ongea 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 kidogo. Nikija nikifika tena home hivi sasa, nikiingia tena hivi online, naona tena ameni address sasa mwenyewe.
Mm. Umeandika tena.
Sasa haja comment pale, like alini mention, like akawa ananiongelesha like these people are lying to her, because watu walikuwa wanampatia pressure ile design ya udogo hajafanya kitu kibaya.
Mm.
The only thing anajaribu kunanio ni kuportray tu labda skills zake, inaweza kama it was offensive but ni hip hop, si ndio?
Mm.
So kuna watu wakawa na pressure, anambia like Khaligraph hujai kupatia chance wasanii wa Mombasa, hujaifanya kazi na msanii wa Mombasa.
Of course. Yeah.
Cause sisi ile kiukweli Khaligraph mazee, mi ni fan wa Khaligraph mbaya sana. Hata nimesema hapo katika hiyo nani, mi najua ngoma zake, najua lyrics zake, vile nashika lyrics za watu nashika zake.
Yeah.
So yeye as in mi as in nilifeel alichukulia more of personal kuliko kuchukulia ki nani kiusanii.
Kiusanii.
Mm.
Yeah. So hapo watu wakawa na pressure kuhusu Cartel, sijui nafanya kwa Cartel ama kwa na rapa Cartel. So yeye alicomment vile alicomment, then akarejea ka double down like Si lazima uwe kwa cartel, but I think unaweza kuwa na Coast Cartel. Alisema kitu kama hiyo.
Yeah, alisema kitu kama hiyo, yes.
Ushaona? So ilibidi nikarejea tena nikamreply like, hii ni hip hop, bro.
Unasikiaje ulikuwa na chat na Kali?
Sijui kwa nini mimi huwa siko starstruck, bro. Mi ni mtu real sana, siko starstruck.
Walai. Hata mimi Beyonce ananitext kila siku. Omera huyo msichana ananisumbua.
Kwa simu gani?
Who's me? Come and collected.
Sababu mi natural yangu, tutaongea na nyinyi hapa, mi nitatoka hapa, naweza nisikumbuke hata mumvaa nini, but nitakumbuka personality ya kila mtu hapa.
Kweli kweli kweli. Unajua kama mimi pia kama msanii nikitoka hapa hata sitawakumbuka.
Eh.
Umeona? So huwa mimi sijali kuhusu status ya mtu ama
Yeah.
Kweli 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 kweli.
we ni nani, as in we ni binadamu at the end of the day.
Hiyo ni poa. Hiyo ni poa sana.
At the end of the day we ni binadamu. So nikamwelezea like hip hop si ni diss, ciphers, freestyles, like ni part ya, so kwa nini iwe issue?
Mepaniki.
Kwa nini iwe issue? Like ni part ya nani? Alafu si mimi peke yangu, imagine nimeona watu wengi wamefanya hizo nani.
Basi kuna kitu ulitaja. Ulitaja mamake?
No?
Kuna kitu ulitaja yenye. Kuna kitu ulitaja.
Wewe ulisikia hiyo nini diss track?
Umesikia hizo track? Hajasikia.
Hajasikia. Unajua kuna kabambe, hawezi kuwa ameisikia.
By the way, saizi
Nitakutumia lyrics. Sawa, nitakutumia lyrics kama message.
Wewe pia umeanza. Huyu pia ameanza.
Eh, asema
utamtumia wapi? Ama kwa email?
Kwa message lyrics, lyrics.
Kwa email or lyrics or text.
mtachat.
Mtachat. By the
Itabidi ziingie message ngapi?
Eh, bro.
saizi kuna issue if well, sasa shida ni huwezi relate.
Ni kama utaandikiwa
If you've been online, there's a podcast in SA waliongelelea mse fulani kuhusu mademu wake, the current and the ex, but wakuwa na hizo mafacts and the comparison and everything. Usikie huyu jamaa alipull up on set the next episode. So saizi if you speak about anybody of anything, kuwa na hizo facts.
Na facts. Yeah.
Juu mnazoongelea mse hivyo leo, amna like nyi mmeongea tu ile juu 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 at the little information you have.
no.
Itamfikia. Ikishamfikia aidissect vizuri sasa a pull up mwenyewe. Umse alikuja on set, wase walinyamaza.
Mbona walinyamaza?
Alikuja, unaona vile sasa hivi tunashoot hivi, aingie tu afaseme acha nikae hapa. Orlando ulisema nini last week?
Hebu sasa hebu ongea hiyo kitu ulikuwa unaongea.
Sasa lakini hiyo ina depend. Hakuna mahali ati nimemtukana ama ati kuna mahali ati nimemwongelea personal. In fact hata sikumuaddress, as in sikumdiss yeye. Nilidiss Cartel ambaye yeye hakurap katika Cartel, yeye ni host, ana introduce rappers. So the people I was actually addressing ni wale rappers ambao walipatiwa nafasi katika hiyo Cartel. But huwezi wa address wao, so I was talking to the person ambao amewanani, but sikuwa tena mdiss Khaligraph.
So,
So ita depend, mtu hawezi kupull up ati sababu umemwambia ati kama nimemwambia Khaligraph sijui labda nimtaje kitu personal, labda mamake ama babake, ushaelewa? Hiyo ita make sense.
Hiyo ni mbaya, eh.
Ushaelewa? Hiyo ita make sense hata akikasirika.
Eh, hiyo, eh.
But naongelea kuhusu art, si wewe kwanza, naongelea kuhusu art yako. Mimi na separate artist from the art from the artist every day. Sitaki kujua wafanya nini. As long as mimi napenda art yako, hiyo ni tuongele art yako.
Acha tuongelee hiyo art yako, art yako.
Wewe utajua.
You as a person, you singili.
Ukiniingilia personal sasa, nitaenda na vibe yako.
Kweli kweli kweli.
Si ndio? Wewe huwezi ati mimi sina noma, but huwezi nipiga ngumi alafu ati nikuangalie. Kama naweza kulipiza nitakulipiza.
Utulie.
Eh, bro, mimi nikikupiga ngumi unazima.
Ah, bro.
Hakuna kitu tunaangaliana hapo. Nikikupiga ngumi unazima.
Labda nipure na hiyo kabambe.
Sasa mshatangazia dunia mzima, mshatangazia hii podcast.
Bro, I'm curious.
Hey, killed the cat. Haya, die now.
Curious.
Naam.
As an artist, yeah? So kuna hiyo part entertainment, then kuna hiyo part ya business, eh?
Eh.
How do you infuse music and business?
Kila mtu ana design yake ya kufanya mziki biashara. Alafu mziki by the way bro, upande wa biashara mziki, biashara mziki ni wide mbaya sana. Sababu weza kula na mtandao, weza kula na band, weza kula na kuuza nguo, merchandise, waweza kufanya meet and greet, waweza kwenda ma clubbings, ukafanya shows.
Merchandise.
Like Waweza kuwa DJ, waweza kuwa like engine sound like kuna njia nyingi ya kulana mziki. So as in, ni wide, size na it's very wide yani.
Ni wide, very, very wide.
So my question is, you while starting as an artist, sa vile at least ulianza kupata something small from your art. How did you ulihandle aje? How did you handle it? Like sasa sema sasa whatever I'm getting ni kama ni a proceed from what I'm doing. Nafaa ni manage hivi na hivi. Hii ngoma nafaa niuze hivi. Unaona? Hii ngoma nafaa niuze hivi. Mimi kama msanii nafaa ni jipackage as a brand in this and this perspective, eh?
Kitu cha kwanza mimi nimeanza jiita msanii I think huu mwaka.
Hiyo ni Januari.
Tuseme tu, yani tuseme kuanzia December tu hapo last year ndo nikasema acha sasa mimi ni acha sasa ni embrace like ile 100% la.
Ujikubali tu.
Nijikubali. Cause mimi kitu cha kwanza sijaifanya mziki na intent ya kwamba ati exact.
Kupatie ganji.
Ganji as in sawa ikuje, but si ati ni ile lazima as in naipenda kwanza.
Naipush na sasa hii.
So nikifanya kwanza naifanya sababu naipenda. Sababu mi ni rap, watu wanasema mi ni rapper, si msanii. Wanasema mi ni rap.
Kweli.
So wajua marappers wengi huwa mziki wa rap ni ngumu kwenda kuuza. Wanaita mziki mgumu hip hop. So mimi nikifanya hiyo najua hip hop ndio ije nikubali iniingizie pesa. Ni chance yake iko possibility but probability yake ni kidogo.
But ni minimal.
So mi naifanya but ni sababu napenda.
Ah.
Nafanya sababu napenda. That's why nitafanya ngoma. Mi nimefungua account 3 years ago wakati wa corona labda. Ni 4 ama ni 4 years ago. But kama niko wakati wa Donshe, hata hiyo diss ile, kuna diss ya kwanza nilifanya nikifanya kwa beat ya Scar. I don't fuck with you little motherfucker, kwa mama kwa hizo hiyo kitu hizo TikTok.
Kumamako.
Ehe.
Hiyo dakika kidogo ushatusi vitu mingi hivyo bro.
Sijui kama mmesikia hiyo,
Niliona hapo YouTube.
Mimi ndo nilisikia na ndo nikasema
ushai kusikia hiyo kitu? Wewe huwezi kuwa umeisikia bro.
Tasibu gani?
security, security.
Umeona?
Alisikia,
So as in hata sikuwa na account. Nilikuwa ni ile tu nimefanya track. Ah, isha shoot video. Ah, poa. Whoever yuko karibu ako na account ya YouTube niambie awe posti.
Mpostie.
Sasa nipostie posti. Mimi sikuwa hata najua ati kama baadaye hii ndio inaweza translate into money. Like mimi nilikuwa nafanya tu like fanya utoe.
Una consider kufanya collabos with any artist huko Mombasa maybe?
Ama Nairobi ama Malaysia
Kuna mmoja hapo anaitwa Oms.
ama Ulaya.
Unajua Oms Lo Montana?
Leo tunajua na kitambo sana.
Mshai kati maybe mkafikiria kufanya collab?
Kafanya kazi. Timing zetu ndo hazijagongana, but ni mtu tunaelewana sana.
Keti naye mu.
Sababu first day nikienda kurecord tukiwa na Donshi Click, tulipata yeye yuko studio.
Pata naye.
Studio yangu ya kwanza mimi kuingia ilikuwa Kelele Records, ilikuwa hapa Panyali ya Technics.
Selector Techniques.
Ah, walikuwa na tech. A tech ni mngori.
Tech ndo producer wangu wa kwanza kunirecord sauti.
Ah, a tech ni mngori.
Ushaona? So Oms alikuwa studio. Alikuwa yeye na CD Artist na I think anaitwa nani? Siprizi. Siprano, siku hizi anajiita Siprano mistari. So hao ndo walikuwa wasanii wa hapo. So tulitoka hiyo day one tulibond, but hatuna ile closeness sababu hatuko area moja. So mostly huwa tunakutana kwenye events ama tukutane studio.
Yeah.
So hiyo kupata hiyo time wajua pia ndo mfanye. Mimi wajua si msanii. Si nakwambia nimeanza kuembrace sai. Like
Kweli kweli
Sahi, yeah.
mimi ni hustler, mimi ni nafanya natafuta, mimi niko na biashara zangu, like mimi nafanya issues zangu.
kweli.
So nikipata time ndo naenda na record ngoma na shoot video na achilia, naendelea na shughuli zangu.
Yeah.
Kweli.
Umeona? So hiyo time ati mpaka tukae ni hiyo la sasa hii labda vile nimeanza kuna nini nimeamua labda ndo sasa oh ya bro tutafutane, naweza tafuta hiyo time tukakaa chini, but ni kitu yaweza fanyika.
Yeah.
I feel for collabos ni lazima kukuwe na hiyo ka chemistry fulani. And not all collabos are always required. It's necessary. Unacheki? You can go, unaweza ipiga as a solo artist, uipige. Then when you'll feel a collabo ni necessary, you can do a collabo. Kuna juu hakuna ni mingi hizo collabo huwa zinapigwa, ni ngoma utareleasiwa leo after hapo mtaisahau. Unacheki? So ndio a collabo ikuje into happening, lazima kuwe na a lot of things at play. Kuwe na hiyo chemistry between the two artists or three artists for them to engage na collaboration.
Ndio.
Zitu collab.
Unacheki?
Mimi siwezi collab na wewe gasi. Unasikia mimi naimba?
By the way, mnajua Max ni dancer. A very good dancer. Sijui mbona mnacheka, mwamini.
Unaweza tuonesha?
Ye na sako yake.
Kuna mtu aliwahi sema ati kuna mtu aliwahi sema if your circle haiwezi raise a million, mtu akamwambia it is a circle, si sacco ya SACCO.
Kweli ya high school.
Ni circle, yani kikundi cha watu, si sacco ile ya biashara.
Hey, and before nisahau.
Uko full blown.
Before nisahau. Kama unataka kutumia hii space, ai, hebu reach out. We'll give you these instruments. We'll give you kila kitu. We kuja tu with your team and you'll use this space for a reasonable price, eh?
Nimeona kazi yake.
Una kazi yake.
Nimejua kazi yake.
Una kazi yake. Sasa ni mtu wa kuuza vitu.
Male, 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 male.
Mali, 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 mali. So Deals, hebu ongea na mafans, uambie vile, unaweza waambia vile wanaweza kupata your handles.
Hey!
Kama uko na show anytime soon pia utuchapie.
Handles. Bado.
Bado.
But tunaweza organize.
Hebu tuambie.
Ni Deals na Daido kwa Instagram, Facebook, YouTube, kila mahali.
Pornhub.
Kwenye huko ni wapi bro?
Ati kwenye?
Unajifanya hujui, lakini unajifanya hujui.
By the way, ngoja. Ushaifikiria kuventure into film, kuingia into film?
Sana.
Worked.
Mbona useme film na kitu nimesema unajua, hey.
Sana.
Sana.
Ni kitu nimefanya pia skuli.
This room is hot.
Nimekuwa kwa drama, nimekuwa kwenye, nimefanya ma solo verse, ma choral verse, nimefanya ma traditional, yani
In front of you is Deals Daido.
Yeah.
by the way nilikuwa finalist katika Kibaki akiwa KICC hapo, niko class 6, nilifanya solo verse hapo.
Nye uko 30. What?
Umeona?
So umekubali mzee?
Hey, huyu kijana ako 30.
Ni mzee, ni mzee.
Ako 30.
Huyu ndo maana alikuwa kidogo kidogo anasoma kidogo kidogo, maanake alikuwa co-curricular
Hey. I don't doubt it.
Amesoma soma.
activities.
Amesoma soma.
Amesoma soma.
Amesoma soma.
Hizo matime zingine alikuwa ana venture in other things.
Yeah, so in regards to filamu, I think we have a film in a come through with the producer Fela.
Naam.
Ayo film ameweka jikoni for 2 years. 2 good years.
Iko karibu kukam, karibu kukam.
Lakini ni moto.
I think what we tried to project ni the issue ya mental health and how we go through things in our day-to-day lives. So I think we'll have a Q&A.
Featuring one artist, eh?
We'll bring it on air through our channel ya Tide Click.
Yes, waambie hata hiyo video ina feature nani?
We tulia, nawapatia mdogo mdogo.
Ya Linus ai.
Iko na msanii.
Hapana, we ni mkubwa sana kusema vitu ndogo ndogo bwana.
Na wala wewe ni mfupi.
Weka
Na kiara yako.
Ndo maana anavaanga kofia, ako na kihara.
Uko na kiara at a very young age. Sasa ukifika hiyo 30.
Na miaka mingapi kwani nasema?
Walai.
Wewe. Hebu sema hiyo video.
Yeah. So our film will be out soon. We worked with Vera, Lina.
Sasa bas, na nilijua atakosea. Who's Mvera?
Lina, nimesema Lina. So maana nimesema we'll have an Q&A. You get to know the cast, you get to know the people on camera. You interact with her, interact with the people in production. Tukwambie more about the filamu. So stay tuned. We'll keep you posted. So
Ati umesema ni lini?
I'll keep you posted. We tulia.
The date of the premiere.
We tulia.
Hajasema.
I'll keep you posted. Ausikie Kiingereza?
Hajasema? Haujasema premiere? It's 5th. Ni 5th.
Ndio maana nimesema I'll keep you posted. Kwa hiyo Q&A, we'll mention the date and everything, but ni 5th.
We kwenda nayo post yako. My guys, it's 5th.
Huwa anataka kuacha watu na suspense, lakini
Wajua wewe wataja post.
Huwezi pea msee kila kitu immediately.
Tarehe unapeana. Basi nyinyi ndio hamjui kufanya hiyo kitu.
Oe bro, ana simu. Wajua mwambia mambo ya posti, posti, posti.
Oh, pole. I'll keep you posted. Oh, utakupost aje?
Omoni amekuja juu, ajui atapata hiyo information wapi, mwambie sasa.
Oh, naona nimejua but mtu ako na simu hawezi jam.
Peana full information bwana.
Mtu ako na simu hawezi jam juu.
Ndio siku nijipate kwa cyber asubuhi na mapema.
Mtu ako na simu hawezi jam juu, atakuwa ataona updates.
Wewe wacha. Wewe hujui vile inalia sana kulipa nini ya cyber. Enyewe bana. Tide Click Wave Riders.
So
May I like to say thank you to those who have been subscribing to our content, and please don't forget to share. Usikue mchoyo. Plus, you can find me on my social medias at Suzy Mbugua, Facebook. Although sasa hata ukirequest wamejaa, I have enough friends Facebook. So maybe kuja pale IG as
Wacha nikwambie, Facebook yako imejaa na Patel Patek, wale wa show me titties. Show me, endo angalia mabeste zako. Toa hizo vitu zote, huwezi kuwa umejaza mabeste wenye wako na value hapo.
No, sinanga hao Wahindi.
Ama utoe hiyo account.
Sinanga hao
Mbona
Start again.
Wahindi.
mwenye Facebook aliona tu 5000 ni friends wengi sana.
Ah, ni friends wengi 5000 unafanyia nini? Kama hata
Angalia, acha
Sasa
100.
nikwambie, by the
kama
Nyinyi hapa wengi mnani overwhelm.
way, I went
You're too much. 5000.
Ah, wafaa kidogo.
Sina.
Those are Patel Patek Philippe.
Sina.
Show me titi.
Aya.
Sijui nini nini watu wa Aimo.
Deals, handles zako kila kitu tupatie.
Hiyo. Ni @dealsnadaido, deals na Daido, deals na Daido kila mahali, Instagram, Facebook, Twitter siko.
Oh.
TikTok, YouTube, uko ma Boomplay, sijui ma Audiomack, kila mahali.
YouTube. Oh, okay.
Spotify.
Kila mahali.
Spotify cracked.
Max wanakupata wapi?
Bamburi.
Hey. Fisheries.
Fisheries. Hapo nyuma total. So guys, I'm on Instagram, I'm on Facebook, Odhiambo Max, on Twitter. Twitter kuna jina ingine tofauti. Lakini niko Twitter kwa account ya Tide Click. So tupate Twitter Tide Click. Orlando, plug watu show alafu ufunge hii kitu.
Yes.
Acha kublush.
Sasa pale pale. Aya. And
Hebu grow up. And then
Omera
Omela, is this your
maliza.
tiek gini bwana, tiek gini bwana.
thing or is it me? Aya. So for those who wanataka kuniona, _JustOrlando kila place.
Hauna account.
Hi.
Hata ukimdm ataona, we DM plug to show.
Nyamaza.
Basi acha watu wa Joe, by the way, mafans wa Joe, sorry, Joe is hayuko leo, but the guy ameenda kunini.
Ameenda kulipa mahari.
Yeah, so guys, that's been us. Thank you for always watching. Thank you for always sharing, commenting and liking. Mafans wa huyu msanii hapa, lama Daido. So that's been us.
Oh. Turus.
Peace.
What's up, Wave Riders?
Welcome to the Tide Clique Podcast.
How you guys doing?
Let me tell you one thing.
Kwani husbands wanakuanga parents?
Oh.
Men, mna cheat kutushinda.
Why do you fear men?
We are the K Clique Gang.
Ashaanza kusmile.
Eh?
Oh, bring it on, darling.